To be elected 2027.
Hujafunga koti.
Mr. Speaker, nimeona siasa inaenda mzuri sana na watu wanaongea sana, watu wanaongea sana, na hiyo ndio siasa Siasa watu wakiongea hivyo, wakichambua, hiyo ndio siasa.
Kabisa. Yes.
Huyo Orengo sahii anapigwa, ndio Orengo amekaa kubeba faili za Raila Odinga milele na milele. Unaona, huyo Orengo anaendanga Supreme Court after election, anaenda na evidence, wanasema hotea inaisha, wanarudi nyumbani. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga tulienda Siaya Matanga. Mnakumbuka tukienda Siaya wenyewe, Mr. Speaker, tulitembea kilomita 300 bila kuona stima. Kilomita 300 without stima. Siaya. Hiyo ni Siaya. Mr. Speaker,
Ako na sifa lakini maendeleo hana. Na ni mtu ameingia serikali kitambo.
Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mahali pa Aggrey Orengo sita focus hapo sana. Mimi nataka nikuje na mambo ya Matiang'i. Nasikia watu wanapiga kelele, wanasema oh, Matiang'i sijui ameiba shamba gani, oh, Matiang'i aliua watu. Nani hajai ua hii Kenya? Kwa wale viongozi wamekuwa wote, nani hajai ua? Na wanakuambia hao viongozi wanakuambia ati ukiua ndio uongozi kuwe tamu.
Kabisa.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niseme hivi. Mimi siwezi ua mtu bro.
Hata ni MCA huwa. We. Carry on.
Qualification ya mwanasiasa hadi ndio ukomee, lazima ukuwe na marehemu ulalishe. Mr. Speaker, nataka niseme hivi.
Order. Bwana, bwana.
Nimekuwa hapa masaa ingine nikaona mtu wa Mount Kenya anasema ya kwamba ati wakati wa Matiang'i alishika Gachagua akiwa uchi kwa nyumba yake. Mr. Speaker, for information, nani? I wanted to pass a message.
Pass that message.
Mr. Speaker, for information, wakati wa Matiang'i wamesema walishika Gachagua uchi, na mimi pia wakati wa Ruto nimeshikwa uchi. Kwani mimi sio mtu? Game imeenda draw 1-1. Nilishikwa kwa bafu nikioga na nilitoka uchi, so hiyo ni 1-1. Ama hii yangu mimi sehemu yangu nyeti ni ya Gachagua, kwani haifanani?
Shida una pesa. Yako ni black.
Pesa ni nini? Kwani Gachagua apumui kama mimi? Mwanaume yeyote sehemu yake nyeti na kwanga black. Hakuna sehemu nyeti nyeupe, yote ni black. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasimama hapa na confidence without fearing kutangaza 2027 William Samoei Ruto hata tusimamishe kipofu atampeleka nyumbani. Kipofu bwana, mahali Kenya imefika, hatutaki mambo mingi. Mnakataa Matiang'i, tutaleta tu hata basi tuseme huyu mwimbaji anaitwa Reuben Kigame, uweke kwa bado tu yeye haoni. Tumepea watu wenye wanaona, wamefanyia nini nchi? Watu wanaona, wako na macho wanaona, wamefanya nini? Kazi yao ni kuiba, kuchukua bibi zetu, kuchukua magari zetu Na kuchukua maploti, tupee hata kipofu tuone venye ataongoza nchi. Nikimalizia Speaker, mimi I want to finalize.
Malizia, malizia. Wewe ongea, ongea.
Don't be a stupid man. Finalize and you are learned person. Yeah.
Wacheni hii kelele yenu.
So, mimi namalizia kwa heshima yako Speaker. Nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Okanga na nini? Mimi nasema hivi. Nataka nishukuru rafiki yangu kutoka kule Mombasa anaitwa Mishi Mboko. Unajua mimi ni mtu wa marafiki. My girlfriend Mishi Mboko sasa amekuwa new girlfriend.
Amereplace.
Amereplace Karen Nyamu. Karen Nyamu ni girlfriend number 1, Mishi Mboko number 2.
Malizia MCA.
So mimi naomba watu wa Mombasa muangalie huyu mama namna hii namna hii. Najua ground imechafuka. Kusema ukweli, Mr. Speaker, Mheshimiwa Raila Odinga ameweka watu wake mahali pabaya.
Ground mbaya.
Yani baba asipotoka kwa hii government ya Ruto 2027, kama baba ataamua ati yeye sasa ako na numbers asupport Ruto wote 2027 wote, nakwambia serikali, unaona 2027 Speaker, nataka kumaliza nimalize.
Nyumbani. Nyumbani.
Si nimalize niende. Sasa watu wanapiga kelele, sikukujibu. Nataka niambie baba Raila Odinga, baba ni rafiki yangu sana, na mimi sitaki kumkosea na sijawahi mkosea. Nataka niambie baba, in 2027 usijaribu kufanya blunder kuunga Ruto mkono. Wewe kula tu pesa, akupee pesa ukiweka. 2026 toka usapoti mtu mwingine, Ruto aende Sugoi, wewe ukuwa advisor huyo president mwenye ataingia. I rest my case, Mr. Speaker.
Nuru, kuja hapa usalimie hapa uende. Order, order.